Sawa, mbali na hilo kuna hili ambalo limekuwa kubwa sana linazungumza kwa vijiwe mpaka imekuwa kama ni utani sasa kwa baadhi ya wadau na mashabiki wa Simba. Lete mzungu, lete mzungu. Ni moja kati ya mchezaji ambaye alivyotangazwa, alivyotambulishwa, watu wakasema kiukweli tumepata striker. Na mashabiki wamevumilia mechi ya kwanza ambako ya dhidi ya St George, japo Simba alipata matokeo mazuri, lakini watu pia hawakuridhishwa. Hii mara ya pili pia dabi ya Kariakoo watu wameonekana hawajaridhishwa kabisa. Ni kwamba huyu bwana apewe nafasi au imekuwa amekuta utamaduni wa huku Afrika na kule kwao umekuwa tofauti. Shida imeanzia wapi au shida unaiona wapi kwa mchezaji huyu?
Ukimleta mchezaji ambaye unamtoa Europe unamleta huku, si ndio? Changamoto ya kwanza anakutana nayo ni kama ulivyosema mwanzoni, anakuja huku kucheza na akina nani? Unajua mpira kwa wale wenzetu hawaamini kwenye talent. Yaani unajua sisi tunaangalia mtu ambaye ana vitu, si ndio? Yaani mtu ambaye anaweza unapiga anaiua, kama anakupiga kakufinya, si ndio? Ile kapiga kisigino huku uwanja ndo unatapika. Umeelewa? Lakini wenzetu kuna zile movement. Umeelewa? Unaona yule striker watu wanamsema kwa sababu hajakutana na movement yoyote, umeelewa? Lakini hawa wanaocheza nao wanajua zile njia zile, umeelewa? Kwa hiyo yule moja kati ya changamoto kubwa ni watu kuelewa. Unajua wale wenzetu mpira wanacheza kichwani, movement zile na nini, si ndio? Ni ngumu sana kuingia kwa sababu ili aweze kumatch na ili soko letu inamchukua muda kwanza waelewe. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kusema kwa muda gani basi? Yaani kwa muda yani.
Sasa
Kwa sababu unajua tena ligi ya kibongo bongo.
mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba anaweza, yani kama ungekuwa unanipa nafasi mimi ya kusajili, yani siwezi kusumbuka kumtafuta mchezaji wa namna hiyo kumleta hapa. Yani hili sio soko lake. Hili soko lina watu, lina wenyewe, lina watu wake. Kwa sababu huo muda wa kusubiri haupo. Si umeelewa? Kwa hiyo ata struggle. Ata struggle sana kaka, huyo mtu hajakutana kina Nyoso huyo. Hajakutana nayo ndani, unajua wale? Kaka.
Kata mti.
Kaka huku yule pale mimi najua yule kaka yule akitoka yule anaenda kukutana na kina Kasan Ponela wale. Unaweza kukutana kwa lady yeye. Kwa sababu wanajua sisi tunajua namna ya kucheza. Umeona nachokwambia? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo atabidi astad, watamwambia wale waliokuwepo wazoefu, watamueleza. Nafikiri kina Boko ni mzoefu sana. Na bana huku tuna namna yetu ya kucheza.